Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Ibadullah, enyi waja wa Allah, atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah, mambo yote yanayotutokea kumtegemea Allah, sababun min asbabi izalati lkhaufi, ni miongoni mwa matokeo yanayomtokea mwanadamu, yanamsababishia mwanadamu anaondokewa na hofu ndani ya roho yake, anajua kwamba hii ndio dunia ilivyo. Wallahi, ukijua kwamba hii ni dunia, basi hautasumbuka, kwa sababu utakaposoma historia utapata waliopita katika hii njia. Wa tamaninatil qalbi wa sukunu nafsi fi ahwali lfitani walmihan, kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea kutakusababishia wewe unakuwa na itmaninatul qalbi, unakuwa na utulivu wa roho. Kama wewe utakuwa Muislamu, utajua sio wewe mwenyewe, utajua haya yanayokusibu sio wewe tu. Mbona unalia mpaka unataka kujinyonga? Kwani haya matatizo tuliyokuwa nayo ni wewe tu, hakuna wenzio? Ni wewe tu, hakuna wa juu yako? Ni wewe tu, hakuna wa chini yako? Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wasukunu nafsi fi ahwali lfitan walmihan, kumtegemea Allah, kumtegemea Allah kunamsababishia mtu anakuwa na utulivu wa nafsi kipindi cha matatizo, kipindi cha mitihani. Wallahi ndugu zangu Waislamu, haya maisha ambayo leo tunaishi, tusipotazama vizuri imani zetu tutaziuza barabarani. Tutajikuta tunakamata mamlaka ya Allah tunayapa viumbe. Kuna masuala ya riziki ni masuala ya Allah, siyo masuala ya mwanadamu. Masuala ya kuishi ni masuala ya Allah, siyo masuala ya mwanadamu. Lakini leo tusipokuwa na yakini, tusipotazama vizuri, kuna hatari itikadi yetu tukaipoteza, tukajikuta tunaingia ndani ya shirki ya kukamata mamlaka ya Allah tukayapatia viumbe. Leo kuna mtu lala yake na njaa, analani viumbe, anakwenda huku. Ndugu yangu Muislamu, kwani matatizo si viumbe wote? Aliyokwambia kwamba duniani ni barabara moja nani? Duniani kuna kupata, kuna kukosa. Duniani kuna kulia, kuna kucheka. Duniani kuna raha, kuna uchungu. Duniani kuna starehe, kuna unyonge. Duniani kuna kufa, kuna kupona. Duniani kuna uhai, kila kitu. Wa khalaqa kulla shay'in zawjaini. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu aliumba viwili viwili, mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Leo ukicheka ujue kwamba kesho utalia. Leo ukipata ujue kwamba kesho utakosa. Ukiwa na afya ujue kwamba kesho utaumwa. Ukiwa hai ujue kwamba kesho utakufa. Leo unapata ujue kwamba kesho utakosa. Ulikuwa na miaka ya kupata, mbona hauhesabu? Ulikuwa kinara, mbona hauhesabu? Matatizo tu ya mwaka umoja yanasababisha mpaka itikadi unaipoteza, yanasababisha mpaka unakana Mungu hayupo, unasababisha mpaka unasema yasiyowezekana. Mpaka leo riziki unaitoa mikononi mwa Allah unaipeleka kwa kiumbe. Yabna Adama ittaqillaha, baba yangu muokope Allah. Hii ni dunia, haitaenda unavyotaka, hautoishi unavyotaka. Kama wewe ungelikuwa na kamusi ya babu yako, nenda ukamuulize babu yako. Hata babu yako kuna kipindi na yeye anaweza kukwambia, la, kuna mwaka tulikuwa na ukame, maisha yalikuwaga magumu, maisha yalikuwaga mazito. Hata baba yako naye pia yalimpitia, lazima na wewe yakupitie. Hii ndiyo sunna ya ulimwengu, kupata na kukosa, kulia na kucheka, kubanwa na kufunguliwa, kukamliwa na kufunguliwa. Hii ndio dunia. Na utakapotaka uishi unavyotaka, mustahil, haitowezekana. Wewe ni kama nani? Wallahi alazim. Ulizeni ndugu zenu waliokuwa Marekani, ulizeni ndugu zenu waliokuwa Ulaya, maadamu wako chini ya ardhi, Wako chini ya mbingu, wako juu ya ardhi, watapata matatizo sawa na hali waliokuwa nayo, na wewe utapata mitihani sawa na hali uliyokuwa nayo. Dawa ni kumtegemea Allah.